Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2019, kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Mahmud Shubuli mwenye umri wa miaka 15, mkazi wa Vuga Mkadini, wilaya ya Kaskazini B Unguja, amefariki dunia baada ya kwenda kwenye ziwa kwa lengo la kuvua perege na hatimaye kuzama, na ndipo mauti wake ulipomfika. KTV imefika katika shehia ya Vuga Mkadini na kukutana na ndugu wa familia hiyo ambao kwa masikitiko makubwa wameelezea jinsi ilivyokuwa.
Akasema nenda zangu tafuta perege. Akaingia ndani akatafuta suruali ndogo, akavaa suruali yake ndogo. Alipomaliza kuvaa suruali yake ndogo, akachukua mkoba akatoka. Alipomaliza kuchukua mkoba akaenda zake bondeni. Kwanza alienda kwa jirani. Aliporudi kwa jirani akatumwa maji. Alipomaliza kutumwa maji akaenda zake kwa jirani, kwa rafiki yake, akaenda akamtafuta ili wafatane shirika. Alipofika hapo akatoka akaenda zake bondeni. Alipofika bondeni akaanza kuvua. Alipomaliza kuvua, kuna mtu akaniita, fulani, kuna mtu kashazama. Nkatoka mbio nkenda nkamtizama. Tulipofika bondeni tunamkuta anaokolewa.
Kaja mtu kutoka ziwani huko akaja akasema kama kule mtoto yuko kashazama. Tukauliza mtoto gani? Hawajatuambia kufika kule ziwani, wale walokuwepo ndo akatuambia kama alokufa Mahamudu kashakufa.
Sheha wa shehia ya Vuga Mkadini amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema si tukio la kwanza kuwahi kuripotiwa katika shehia yake, na kuongeza kuwa wananchi wanatakiwa wawe makini kwa kuwazuia watoto kwenda kucheza katika maeneo yanayotuama maji.
Siku ya Ijumaa saa 10 mimi nilikuwa kondeni, nilipigiwa simu, bwana, uko Ziwa Kuu kuna mtu kazama. Nikachukua basikeli yangu nikaja haraka sana kufika kwenye tukio, nikamwambia mwili ushatolewa, yuko kituo cha polisi Mfenesini. Watu tuliondoka kwa kupitia njia Mbuzini. Tulipofika kule muda wakatokea polisi, tukawa nao mpaka kama saa 12:30, kama saa 2 tukaruhusiwa, tukakabidhiwa ule mwili, tukarudi kwa kupeleka kwao Bumbwini. Wito wangu kwa kipindi hichi, sisi wazazi, hasa sisi watoto, tuwadhibiti, kwa sababu maji yamekuwa mengi, tusiwaruhusu kwenda kuichezea maji kwa kipindi hichi, maji yamejaa sana.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab aliwatembelea na kuwafariji ndugu wa marehemu na kusema.
Sasa tumelipokea kwa mshtuko, kwa sababu unajua tukio la msiba linapokuwa linatokezea mwezi kutokea matokeo ya msiba kwa furaha. Kwa hiyo tumepokea kwa huzuni kubwa, na ndio maana tumeamua tuache ofisi kwa ajili ya kuja kuwapa pole wafiwa. Wanachokifanya kipindi cha jua ni kuchimba shimo kwa ajili ya kurestore maji, kwa hiyo maji yale wanatumia kwa ya kumwagilia kwenye mboga mboga zao. Sasa kipindi cha mvua, mvua zikija yale mashimo maji yanakuwa mengi. Kwa hiyo huwezi kujua wapi pana shimo, wapi hapana shimo. Kwa hiyo ni mashimo ambayo tunachimba sisi wenyewe wananchi, lakini sasa ikitokezea kama haya, maana inakuwa ni ajali ambayo tumetengeneza kwa mikono yetu. Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwa wakazi wa eneo hili na watu wote ambao wanatumia hili ziwa kwamba kwa kipindi hichi maji yamekuwa ni mengi na mvua bado zinaendelea. Waache zile pirika za ndani ya lile ziwa.